CCM mpya, Tanzania mpya, UVCCM mpya, kulinda na kujenga ujamaa. Tukutane kazini. Viva vijana, viva!
Semaga kwamba hata bibi alikuwa kigoli, tukimaanisha kwamba hata wale wazee wetu wakubwa na wazuri tunawaona wanafanya leo vizuri katika nyanja tofauti tofauti, hata katika upande wa siasa. Si tu kwa bahati mbaya hilo limetokea, bali limetokea kwa sababu walipata kuokwa vizuri na kupikwa vizuri katika ujana wao, na ndio maana leo hii tunapoizungumzia leo yao imekuwa leo nzuri na yenye kupendeza sana, kiasi kwamba kutushawishi sisi na kutaka kujifunza mengi kutokea kwao. Hivyo basi tunakuambia kwamba mzee wa leo ndiyo kijana wa jana, na huyu kijana wa leo ndiyo mzee wa kesho. Hivyo kutokana na mazuri kwa namna alivyookwa na kupikwa, ndio maana leo kupitia Mcheza Kwao tukasema hapana, anastahili kutunzwa. Je, ni nani tunamtunza leo kupitia Mcheza Kwao? Kaa hapo hapo, baada ya dakika 0 tokea sasa utakuja kufahamu leo Mcheza Kwao imemtunza nani. Usipagawe, najua unaona vinyago vinyago vingi, ni moja tu ya fahari zetu ambazo tunazoweza kujivunia katika nchi yetu. Sasa kaa hapo hapo, mimi naitwa Edo Fabian, hii ni Star TV, Mcheza Kwao ndo time yake. Karibu. Kasifuri ndio imeshapita na sasa ni time yako ya kuja kukufumbulia lile fumbo ambalo nilianza kukupa mwanzo kwamba leo straight out kupitia Mcheza Kwao imekuwa ni time ya kuja kukutana na mwenyekiti wa UVCCM Taifa. Tunamzungumzia Bwana Kheri Dennis James ambaye leo amepata nafasi, inawezekana pia ikawa ni bahati kwetu ya sisi kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na huyu mtu, kwa sababu naamini ni miongoni mwa watu, miongoni mwa vijana wenye madini mengi sana wanahitaji kuja kutufeed sisi vijana wenzao tuliopo katika nyanja tofauti tofauti, na ndio maana nikasema hata kijana uliopo popote time hapa na unafuatilia Star TV, karibu sana. Karibu kiongozi. Habari za siku?
Salama, Mungu anatubariki.
Majukumu?
Majukumu yanakwenda vizuri, tunaona fahari kuwatumikia wengine.
Tunasemaga Mcheza Kwao hutunzwa, na hatimaye leo tumefanikiwa kuja kukutunza nyumbani kabisa.
Asante sana.
Safi. Mimi nataka tuanze hapo. Leo yako hii ulionayo, ulianzaje kuitengeneza mpaka leo kuja kufikia kurasa hii iliyopo, ambayo naamini kuna kurasa nyingi mbele yake pia tutakuja tutazifunua, tutaziona, lakini kurasa hii ya leo hii ulianzaje kuitengeneza huko nyuma?
Mimi Kheri Dennis James amezaliwa miaka 31 iliyopita katika eneo linaloitwa mtaa wa Bagamoyo, Mwembe Sangara, Kirumba, Mwanza. Na hapo alianza maisha yake, lakini alibahatika kutumikia katika nafasi mbalimbali za uongozi. Nimekuwa kiongozi kuanzia shule ya msingi, nimekuwa kiongozi sekondari, shule ya msingi Nyanza pale, Mwanza Baptist Sekondari, nikawa kiongozi Takwa High School, nikawa kiongozi St. Augustine University, na hatimaye nikawa kiongozi katika ngazi zingine za ndani ya chama, ambapo nimekuwa kiongozi wa jumuiya ya vijana ngazi ya tawi, nikawa kiongozi wa jumuiya ya vijana ngazi ya kata ya Kirumba, nikawa kiongozi wa jumuiya ya vijana katika mkoa wa Mwanza kama mjumbe wa baraza la mkoa, na hatimaye nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Naweza nikasema kwamba nilipofika ni ngazi nyingi nimepanda, hakuna ngazi niliyoruka.
Katika nafasi zako zote za uongozi ambazo umewahi kupita Mr. Kheri, ni wakati gani mgumu zaidi katika uongozi uliowahi kupitia?
Magumu mengi yapo ambao nilikuwa kiongozi nikiwa shule, kuna magumu yake. Lakini msingi jambo ninalokumbuka sana lilo wakati mgumu ni katika siasa za ndani ya chama, ambapo kuna kipindi mimi ni mtu ambaye naamini sana katika kile ninachokiamini, na naamini nikisema ninachokiamini nakuwa huru zaidi. Sasa nina hulka yangu ya kuwa mkweli, na si watu wote wanapenda kuambiwa ukweli, na saa nyingine yawezekana wakawa hawapendi ile style ya kuambiwa ukweli. Lakini kuna kipindi niliingia kwenye matatizo sana, kwa sababu nilijikuta napingana na watu wanaamini hivi na mimi naamini vingine.
Watu wamekuwa wakizungumza kwamba kwa mfano sehemu kama kwenye siasa huwezi tukaingia kirahisi rahisi kama maji yako wewe hayana mkondo ambao tayari ulishapita na wewe kuweza kuyapita. Kuingia kwako labda wewe kuna mkondo wowote ambao ulishatengenezwa na kukufanya wewe kuweza kuona njia hapa, acha mimi nipite nikadondokee pale.
Familia yetu sisi ni familia ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bibi zangu wamekuwa mabalozi wa CCM, wamekuwa viongozi wa CCM katika kata yetu ya Kirumba pale. Kwa hiyo familia yetu ni familia ya chama, familia ya chama. Ukienda Mwembe Sangara pale kwa mzee Tuwasefu, familia yetu ni familia ya chama. Kwa hiyo tulijikuta ukitokea kwa bibi mkubwa ukaja kwa wazee nyumbani, tukajikuta na sisi tumejifunza na tumepitia kwenye nyanja za uongozi. Kwa hiyo tukajikuta ni sehemu ya viongozi. Lakini tunashukuru kwamba kitendo cha kuwa viongozi kwenye sehemu za shule tukawa groomed, tukatengenezwa. Nawashukuru sana walimu na wanafunzi wa Nyanza, nawashukuru sana walimu na wanafunzi wa Baptist, nawashukuru sana walimu na wanafunzi wa Takwa High School. Hao ndio wamemtengeneza Kheri James ambaye anaonekana leo, kwa sababu nilipata fursa ya kupractice uongozi nikiwa huko.
Na kupitia nafasi hizo sasa, ukiachilia mbali historia ya wazee na wazazi, lakini hawa wamenitengeneza zaidi kuwa a better person what I am today.
Una udugu na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5?
Hasina udugu mbali ya Utanzania tulionao, yeye akiwa ni raia anayetoka Geita na mimi raia anayetoka Mwanza, hatuna udugu zaidi hapo. Yeye mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa vijana.
Anaitwa Kheri Dennis James, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ambaye nakumbuka mwaka jana mwishoni ndio kilikuwa kipindi ambacho ameweza kuweza kukipata hiki kiti ambacho leo hii ameweza kukikalia. Na miongoni mwa vitu vizuri kabisa ambavyo anapaswa kujivunia au hata mimi kidogo vimeni surprise ni vile ambavyo namna yeye alivyoweza kupita kwa kishindo katika nafasi hii ambayo yuko nayo. Si hivi hivi tu. Nakumbuka ilikuwa ni ulipata kura takriban 319 kati ya kura 583 kama sikosei, na aliyekufuata alikuwa na kura takriban 127 na wengine wakigawana chache. Ilikuwa nini siri ya wewe kuweza kushinda kwa kishindo kiasi hiki?
Siri kubwa ni Mungu tu. Mungu aliona kwa kipindi hicho, basi aweke baraka zake kwangu. Lakini jambo lingine ni imani ya vijana wenzangu. Vijana wenzangu walikuwa na imani, waliona kwamba Kheri anaweza akawa ni wa msaada, anaweza akatusikiliza, anaweza kuishi maono tulionayo, anaweza kusimamia kile tunachokiamini. Kwa hivyo wakaniamini kwa kipindi hicho. Na mimi niseme mpaka sasa kwa kweli sidhani kama wanajutia, kwa sababu ninachokifanya ni kile ambacho walitaka kifanyike.
Nakumbuka ilikuwa ni Desemba 10 kama sio 9 vile uchaguzi ulipofanyika, na napita mitandaoni. Miongoni mwa nilipopita kupitia mtandao wa Jamii Forums ambapo matokeo pia yakatangazwa, nikakutana na comment iliyosomeka hivi. Hii comment ilikuwa imetoka Desemba 10, 2017, ilisomeka kwamba hongera yake airudishe UVCCM kuwa taasisi imara tofauti na ilivyokuwa mwanzo, maana haikuwa na tofauti na bendi za muziki wa mwambao. Sina shaka na uwezo wake. Uimara wa CCM ndio uimara wa nchi yetu. Pia kuyumba kwa CCM ndio kuyumba kwetu kama taifa, maana wao ndio wameunda serikali. UVCCM iliyopita ambayo wewe ulikuwa haujawa kiongozi, unahisi walikosea wapi kiasi kwamba wanachama na makada kukosa na imani na kuonyesha kuwa na imani thabiti kabisa juu yako?
Nisingependa kuzungumzia kule tulikotoka, maana tayari tumepata fursa ya kutengeneza ukurasa mwingine. Niwashukuru tu na niwapongeze viongozi wenzetu waliokuwepo kabla yetu, walifanya yale ambayo Mungu aliwabariki kufanya kwa wakati wao. Lakini tunalo jukumu la kutengeneza hapa ambapo watu wanategemea patengenezwe sasa. Lakini tuna jukumu la kuijenga taasisi ambayo itasema na watu wasikie, na jumuiya inasema na watu wanasikia. Lakini pia tulitaka tujenge taasisi ambayo ikiishauri serikali, serikali itachukua hatua. Na kweli jumuiya sasa ikiishauri serikali yetu, rais wetu, mawaziri wake wanachukua hatua kulingana na tija ya ushauri unaotolewa. Lakini tulitaka kuwa na taasisi ambayo ni wakili wa matatizo ya vijana nchini. Vijana hawa wanaamini serikali hii inaundwa na wananchi, lakini chama kilichopewa kura ni Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa kuwa spokesman wa vijana wenzetu kote nchini. Kuna vijana wako viwandani, kuna vijana wana matatizo ya ajira, kuna vijana wana shida ya scholarships, kuna vijana wana shida ya kupata fedha za kwenda vyuo vikuu. Nani anawasemea? Ukiachilia mbali wabunge na madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi katika msingi wa kikatiba, lakini nje ya hapo chama kinachoongoza dola ni nani anawasemea hawa vijana? Ndio jukumu tunalolifanya sasa. Kuwasemea vijana wenzetu walioko viwandani, kuwasemea vijana wenzetu walioko mashambani, kuwasemea vijana wenzetu ambao wamejiajiri lakini mazingira ya ajira yanawasumbua. Na tumefanya, na vijana ni mashahidi kwamba tunafanya na hatujachoka kufanya. Kesho ya nchi hii inabebwa na vijana, bila kujali vijana hawa wanatoka kwenye engo gani ya kiitikadi na ni engo gani ya kiimani ama kirika. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jukumu hilo, na ni imani yangu kwamba vijana wanaendelea kutuamini wakati wote. Ukija ofisini kwangu hapa, ndio maana nilitenga mje leo Jumamosi, kwa sababu Ijumaa, Jumangapi ungekuta kuna watu kibao hapa. Kila mtu anaamini tukifika jumuiya ya vijana, tukisema serikali itachukua hatua, tukisema serikali itasikiliza. Kwa hiyo niseme mimi pamoja na wenzangu tumeendelea kushirikiana kujenga taasisi imara ambayo italeta nafuu kwa vijana wenzetu na kupaza sauti za vijana zisikie katika chama na serikali, na hatua ziweze kuchukuliwa kwa wakati.
Tubaki hapo hapo katika vijana, mwenyekiti. Nimepata nafasi mimi mwenyewe pia kukaa na vijana, tunazungumza kama ambavyo tunavyozungumza na wewe, lakini naweza kusema kwamba kilio namba 1, kilio namba 2, kilio namba 3, namba 4, namba 5, inawezekana hata mpaka ikafika namba 9 ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Ukiwa kama kijana unaongoza vijana, kuna mikakati gani ya usoni ambayo kama kijana uko nayo, kwa sababu unatumikia chama tawala, Unaweza kusema kwamba hii nahitaji kuifanya 1 2 3 ili kuhakikisha kwamba tunapofika hapa ili tatizo kwa vijana wenzangu libaki kuwa historia.
Ya, kimsingi mimi sina mikakati yangu ambayo ninakuja nayo kwa ajili ya kujibu hoja ya ajira. Isipokuwa mimi ninakuja na mikakati ya kuisimamia serikali kujibu hoja ya ajira kama ilivyoainishwa ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imesema itatatua tatizo la ajira kwanza kuwatengenezea mazingira vijana wasomi kuweza kuajirika ndani ya taasisi binafsi. Umeelewa vizuri? Lakini pia kuwajengea vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe mazingira bora ya kazi. Kwa mfano, huyu ameamua kuwa mkulima, je, kwenye kilimo tumetengeneza mazingira gani? Huyu ameamua kuwa mvuvi, kwenye uvuvi tumetengeneza mazingira gani? Huyu ameamua kuwa mfanyabiashara, mfanyabiashara tumemwezeshea mazingira kwa kiwango gani? Kwa hiyo asilimia kubwa ya mikakati tulionayo kwenye swala la ajira ni kuwawezesha asilimia kubwa ya Watanzania vijana ambao kwa wingi wameamua kujiajiri wenyewe, kuwatengenezea mazingira bora ya kujiajiri na kufanya mazingira yao yakawa ni safi katika kazi, swala zima la ajira. Lakini huko tuna jukumu pia la kuwatengenezea mazingira, kwa mfano kutenga maeneo. Leo serikali inatenga maeneo kote nchini kwa ajili ya machinga. Mambo ya kuwa tunawakimbiza machinga mjini tulishakataa, na msimamo wa serikali ni huo na msimamo wa chama ni huo. Kwa hiyo kwenye kila halmashauri imeelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu amesimamia vyema kabisa. Mimi nimefanya ziara kote nchini, nimepata fursa ya kupitia miradi mikubwa ya vijana ambao wamewezeshwa na halmashauri. Vijana wanafanya, vijana wako tayari kufanya. Wanachokosa ni ile support ya uchumi kwa maana ya uwezeshaji, wanachokosa ni mazingira bora ya kufanya kazi zao.
Mwenyekiti, unafanya kazi kwa ukaribu sana na vijana, unawatumikia vijana, si ndio? Mapungufu gani ya mfanano ambayo unawakuta kwa vijana wengi sana wa Kitanzania pindi unapokutana nao?
Ukizungumza na mtu akikusalimia mara ya kwanza, hai mwenyekiti. Mara ya pili CV yangu hiyo, anaamini kwa kuwa na CV anastahili kuwa somewhere. That is a very big challenge. Lakini wapo vijana sasa wanaelewa, anapata degree yake, anapata masters yake, lakini anakuambia mwenyekiti, mimi nina project hii ambayo nadhani tukitafuta fedha kwa wafadhili ama serikalini inaweza kutusaidia kuajiri na vijana wengine na itaongeza tija. Hawa ni wachache. Ni wachache sana. Lakini walio wengi bado wanaamini nikishasoma nisubiri tangazo la serikali la kuajiriwa na nini. Na mimi niiambie serikali, nichukue fursa hii kuiambia serikali, vijana wako tayari kufanya, tengenezeni mazingira wafanye. Kwenye mikopo tuwape, kwenye mazingira ya kazi tuwatengenezee. Vijana wa Tanzania ni watu ambao wameumbwa kwa kupenda kazi, sio ombaomba, wapendi mambo ya kuombaomba, na ndio maana wana struggle wapate sehemu wakafanye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu tunaona fursa za ajira ni chache, na moja ya sababu ya kuwa na Tanzania ya viwanda ni kwa sababu tuliamini kwa kuwa na Tanzania ya viwanda, viwanda vitakwenda kuaccommodate majority ya vijana, na kwenye viwanda wataingia vijana ambao wamesoma na vijana ambao hawajasoma, wote wataingia viwandani. Kwa hiyo ukiwa na kiwanda kimoja hapa mzee, unasomba vijana wa Upanga wote wanajaa mle, unasomba vijana. Kwa hiyo swala la Tanzania viwanda tuendelee kuletea msisitizo. Waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, spidi iongezeke. Ipo shida moja kwenye viwanda, wenye kuiwa na kufungua viwanda ni wengi, lakini mchakato wa ufunguaji wa viwanda ni mdogo. Hatuwezi kujua ni bureaucracy ama ni utaratibu au ni nini, lakini kasi sio nzuri sana. Ukiangalia namna mwenyekiti wetu wa taifa na rais alivyohamasisha swala la viwanda na namna ambavyo jamii ya kimataifa imekubali na kuleta wawekezaji kwenye viwanda, bado spidi haijawa nzuri sana.
Chama cha Mapinduzi tumeshuhudia katika kampeni zake nyingi kikitumia wanamuziki especially wa Bongo Flava kuweza kutumika katika kampeni, lakini siku chache zilizopita kutoka kwa katibu mkuu wa chama taarifa zimetoka kwamba inawezekana chaguzi zijazo wasanii wa Bongo Flava wasitumike tena katika kampeni za chama. Kama kijana, ambapo vijana wenzako walipokuwa wanapatia riziki, nianze kufahamu kwamba unahisi wasanii wa Bongo Flava wamekosea wapi?
Nimesikitika sana kuona habari hizi zimeenea kila sehemu. Tamko hili limetolewa na katibu mkuu akiwa anahutubia Baraza Kuu la Umoja wa Vijana, ambalo mimi ndio nilikuwa mwenyekiti naendesha kikao kile. Katibu mkuu hakusema kwamba tunaacha kutumia wasanii. Hoja yetu ni kwamba tumekuwa tukitumia wasanii mashuhuri kutoka sehemu moja, lakini kampeni ni za nchi nzima. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tubadilishe modality. Badala ya kutembea na wasanii 100 wanaotoka mkoa mmoja tukawatembeza nchi nzima, sasa tubadilishe utaratibu, tukatumie local artist wa maeneo tunayokwenda. Leo tuna kampeni mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina wasanii wake. Hawa wasanii wa Dar es Salaam wajiachie Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Tunakwenda Tanga. Tukifika Tanga tutumie wasanii wa Tanga. Kuna local artist, kuna wanasiasa, kuna hao wasanii bado ambao hawajawa na majina. Hivi majina yao yatapanda lini kama tunawatumia wale wakubwa kila siku? Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tumebadilisha modality tu, kwamba badala ya kuwa na kundi maalum la wasanii ambao tunazunguka nalo nchi nzima, badala yake CCM itakuwa inawatumia wasanii walioko mikoani huko huko.
Kwa hiyo akiwa ni msanii wa ngoma za utamaduni, akiwa ni msanii wa mashairi, akiwa ni msanii wa nini, tunayemkuta kwenye mkoa husika, huyo tutampa platform ya kuwa sehemu ya kampeni zetu sisi. Lengo letu ni nini? Kuendelea kuwaibua wasanii wapya na kutambua sanaa zingine ambazo zilikuwa zimenyimwa fursa ya kuonekana kupitia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwani wasanii walikuwa wanatumika kwenye kampeni, lengo la kutumia wasanii kwenye kampeni ni kuibua wasanii wachanga wafahamike, au ambao walikuwa hawafahamiki wafahamike, au ilikuwa ni kumtumia msanii kama sehemu ya kumvutia mwananchi kuja kumburudisha na kumpa kile ambacho ulichomwandalia?
Kimsingi nikwambie, tunapomtumia msanii kwa sababu tunaamini msanii kazi yake ya sanaa inabeba ujumbe, na tunaamini katika ujumbe huo ataeleza ni nini maana ya uchaguzi, kwa nini kichaguliwe Chama cha Mapinduzi na sio vyama vingine. Lakini msanii si lazima awe Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye kampeni pale tungependa ile fursa ambayo tulikuwa tunawapa watu wa kundi fulani tu, sasa tuwape vijana na wengine wengi zaidi. Isiwe kampeni ni kwa ajili ya mahususi ya wasanii fulani. Kila msanii ambaye yuko huko anajua kampeni za CCM zikianza, na mimi kama msanii na uwezo wa kuperform na uwezo wa kufikisha ujumbe. Nikiwa huku huku Nanjirinji, nikiwa huku huku Isesa Budaga, nikiwa huku huku Buyungu. Umeelewa vizuri? Lengo letu ni nini? Kila msanii kwa sanaa yake apate fursa ya kufanya. Na niseme upotoshaji uliofanyika upuuzwe. Upuuzwe kabisa. Sisi Umoja wa Vijana, moja ya jukumu letu sisi ni kukuza kazi za sanaa kwa kuhamasisha sanaa nchini, lakini moja ya kazi zetu pia ni kuwatetea wasanii na maslahi yao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna namna tutakubali sisi mtu aseme kwamba hatutaki wasanii na tumkubalie. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa vijana na jumuiya yangu na bendi ya vijana. Sasa siwezi kukataa sanaa wakati mwenyewe namiliki kikundi cha sanaa.
Vijana wengi sana wamejiajiri, wanafanya music, wanafanya bongo flava, wanafanya filamu na miziki mingine. Lakini kwa sisi watu wa media tumekuwa tukikutana mara nyingi na huu mkanganyiko uliopo kati ya wasanii pamoja na baba yao anayosimamia Baraza la Sanaa Tanzania, nasimamia sheria na taratibu zilizopo kwa mujibu wa katiba. Kama mwenyekiti, kuna mpango mkakati wowote labda ambao unahitaji kutengeneza au kusimamia kulingana na sheria na taratibu zenu, ikiwezekana kuweka hali sawa kati ya pande hizi mbili?
Sheria yoyote inayotungwa kuwakandamiza watu wetu haina maana ya kuwepo. Sheria yoyote inayotungwa kuwafanya watu wetu kuwa ni watumwa ndani ya nchi yao haina maana kwa watu wetu. Kwa hiyo sheria zetu lazima ziwe ni rafiki wa matarajio ya watu wetu. Kama tutakuwa na sheria ambazo zinaziba njia ya maelekeo ya matarajio ya watu wetu, hazina maana. Kwa hiyo niseme BASATA ni baraza letu la sanaa Tanzania. Jukumu lao ni kulea sanaa ya nchi yetu, kulea maadili ya nchi yetu, kustawisha sanaa ya nchi yetu. Haitakiwi kuwa mahakama ya kusubiri wasanii wakosee iwafungie. Na mimi nimekuwa nikigombana na BASATA kwenye jambo hili. BASATA hawahangaiki na msanii aliyoko na Njirinji, hawahangaiki na msanii ambaye ndo anatafuta namna ya kukua. Wanasubiri msanii kashajitengeneza, kaimbia bafuni huko we, kashajua kutoa mistari miwili mitatu, akishatoa nyimbo tu wanaye. Lakini namna gani wametengeneza platform ya kumwandaa huyu msanii tangu huku chini? Hili ni jukumu la BASATA. Wasisubiri mtu kashakuwa na jina ndio wanaanza kumtungia sheria. Kazi yao kubwa ni pamoja na kuangalia namna wanavyo coordinate na kuibua vipaji vya sanaa nchini kuanzia chini mpaka juu. Lakini pia BASATA wanalo jukumu pia la kuangalia maslahi mapana ya wasanii nchini. Wasanii wanalalamika kila siku, wanatoa kazi, maslahi yao hayaonekani, dhulma ni nyingi. Umeelewa vizuri? Lakini pia kuna sheria zingine, sasa wakitaka kufanya show alipe kiasi hiki, alipe kiasi kile. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, lao tungejua ni kwa kiwango gani sanaa imetuajiria vijana nchini. Sanaa ni zaidi ya mgodi. Ukiangalia vijana walioko kwenye maigizo, ukaangalia vijana walioko kwenye mziki, ukiangalia vijana walioko kwenye sarakasi, ni zaidi ya vijana ambao tuko nao makazini, walioko kwenye makampuni, walioko kwenye mashirika. Hizi ahadi ambazo tumeahidi kwa wasanii ni kwa kiwango gani zimetekelezwa? Hili ni jambo la msingi. Ni jambo la msingi kabisa, wala tusije tukaona kwamba eti wasanii hawana haki ya kuuliza. Lakini mwisho kabisa ni wasihi tu wasanii kwamba sisi tunatambua kazi yao, tunatambua thamani yao, na pale wanapohisi kwamba tunalo jukumu la kuingilia kati kwa maslahi mapana ya nchi yetu na sanaa, wasisite kutufahamisha.
Na mimi ni good news sana kwa upande wa wasanii wote ambao wanajihusisha na sanaa, huo unafanya filamu, huo unafanya music. Ameongea kitu kizuri na kitu kikubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti Kheri James leo kwamba hata katika lile swala lililokuwa linaenea kwamba wasanii sasa hivi hawatatumika tena katika kampeni, kwa sababu kuna wasanii bwana tulikuwa tunawajua kwamba kipindi cha kampeni ndio tunawaona, lakini kipindi hiki wanapotea. Basi kwamba nafasi bado ipo, ila kilichofanyika ni kujaribu tu kuweka usawa kati ya msanii wa Dar es Salaam Msanii wa Mwanza, msanii wa Arusha na hata msanii wa Mtwara pia, kwamba Dar es Salaam tamba Dar es Salaam, lakini ikifika Mtwara acha pia na Mtwara pia akatambe, na ikirudi Mwanza acha wa Mwanza pia atambe, lakini sio kwamba Dar es Salaam ukatambe kote. Hilo ndo kama vile tumejaribu kuliangalia kwa namna nyingine ili kuweza kuweka usawa kwa kila kijana, kwa sababu sisi ni vijana. Sasa kwa nini vijana tusijivunie nchi yetu? Hakika ni mcheza kwao, na kila mwenye kucheza vizuri basi daima anastahili kutunzwa, na leo imekuwa ni nafasi nzuri kabisa kuweza kumtunza mwenyekiti wa UVCCM Taifa, anafahamika kama Kheri James. Leo ndo tupo naye. Kwa lolote ambalo ungependa kushare na sisi, namba yetu ya ujumbe mfupi wa maneno unaiona inapita hapo chini ya televisheni yako, lakini pia kama nilivyokuambia, tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter na YouTube channel yetu Mcheza Kwao Star TV. Unaweza kupita kule kujionea hivi na vingine vingi vilivyopita na hata vingine pia vijavyo, kwa sababu leo nimezungumza vitu vingi sana na mwenyekiti. Inawezekana visionekane vyote kupitia Mcheza Kwao hii, lakini ukipita kule kwenye YouTube channel yetu ukakutana na vingine vingi. Story kubwa katika siasa sasa hivi mwenyekiti, hama hama ya wanasiasa. Huyu katoka huku, huyu kaenda huku, yule katoka kule, huyu kaenda huku, lakini inaonekana kuna wengi zaidi wanaonekana kutoka upande huu kuelekea upande huu. Unahisi kwa nini viongozi wengi sana sasa hivi wa upinzani wamekuwa wakitoka kwenye vyama vya upinzani na kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi?
Mteremko huko kutoka upinzani kuja CCM. Kama ambavyo kuna kipindi pia kulikuwa na mteremko kutoka CCM kwenda upinzani. Maana watu lazima pia wafahamu kuna kipindi watu wanahama kutoka vyama vya CCM hivi wanakwenda upinzani, na kuna watu wanahama kutoka upinzani wanakuja CCM. Ni jambo la kawaida. Msingi wa kuhama ni msingi wa kikatiba. Katiba imewapa uhuru wananchi kuwa na uhuru wa kujiunga na chama chochote cha kisiasa. Kwa hiyo tukifikia kwenye habari ya kuhama, tusimlaumu mtu kwa nini kahama leo, kahama lini, na kwa nini amehamia chama fulani ama acha chama fulani. Hiyo ni haki yake ya kikatiba kabisa. Na mtu yoyote anayepinga watu kuhama, anawapinga watu kutimiza haki yao ya kikatiba. Wewe unampangia mtu mzima chama cha kwenda? Haiwezekani bwana. Yaani unajua chama ni kama ndoa. Mtu akitaka mrefu anaamua yeye, akitaka mweusi anaamua yeye. Mtu kaamua safari hii mimi nataka Chadema, safari hii mimi nataka CCM, huwezi kumpangia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, watu wanazo sababu. Tuheshimu sababu za watu. Mtu anakuambia mimi chama hiki naondoka kwa sababu hakina demokrasia. Huyu anasema chama hiki naondoka kwa sababu hakina uhuru wa kujieleza. Huyu anasema chama hiki naondoka kwa sababu sioni kama ninaweza kufikia ndoto zangu za kisiasa. Watu wana ndoto za kisiasa. Mtu ni diwani lakini ana ndoto za kuja kuwa waziri. Anaona kupitia chama hiki siwezi kuja waziri. Mtu ana ndoto za kuwa rais, anaangalia ndani ya chama changu nitakuja kuwa rais lini? Nitapiga mark time tu.
Anatoka chama cha upinzani akiwa na ngazi fulani ya uongozi, anajivua ile nafasi, anakuja katika chama tawala, lakini baada ya siku chache anapewa wanachama, anarudishwa tena kwenda kugombea nafasi ile ile ambayo aliyokuwa nayo wakati yupo katika chama pinzani. Hivi hii inamaanisha nini? Ni kwamba sasa labda katika chama tawala hakukuwa na kiongozi thabiti ambaye chama kilikuwa kinaamini kwamba labda angeenda kusimamishwa pale asingepita, tofauti na yule yule kumchukua kumrudisha. Hii haionyeshi kwamba labda kwenye chama hakuna mtu thabiti zaidi ya wale wanaotoka kule na mwisho wa siku analetwa huku na kurudishwa kule kule.
Katiba yetu ya chama inasema tutateua wagombea miongoni mwa walioomba. Umeelewa vizuri eh? Sasa wanachama wa CCM walioomba ndio hao. Kwa mfano ukienda Ukonga pale ameomba nani tu? Ameomba Waitara peke yake. Na sisi tunakaa kwenye vikao vya uamuzi, aliyeomba nani? Waitara. Kagombea na mtu mwingine? Hapana, mpitisheni akagombee. Sifa ya kuteuliwa ni kuomba. Wameomba, hawakupewa tu. Waliomba na walivyojadiliwa wakaona sifa wanazo, tukawarudisha. Ingekuwa ni kwamba tunawateua bila kufuata mchakato, tungesema tunabaka demokrasia ndani ya chama. Lakini tulitangaza nafasi sawa na vyama vingine, watu wa chama wote wakajua nafasi zimetangazwa, wengine wakaona bwana mimi sigombei. Huyo sasa mimi nitagombea, wakagombea. Kwa mfano ukiangalia Korogwe pale kuna wamegombea watu karibia 20 na kitu. Umeelewa vizuri eh? Lakini tulipokuja kwa Waitara akagombea yeye tu.
Kiongozi gani wa upinzani ungetamani kumuona anakwenda chama cha CCM?
Tanzania hakuna upinzani, kwa hiyo sijaona kiongozi yote.
Kiongozi gani kutoka chama cha Chadema, kutoka chama cha CUF, NCCR na vingine ungetamani kuona siku anatoka kule alipo anaenda CCM?
Kwa kweli sijawahi kuwa na mvuto na kiongozi wa upinzani nchini. Kwa hiyo naogopa kujibu, nitadanganya.
Mheshimiwa, nitakutajia viongozi. Nitakayekutajia jina naomba umpe alama kuanzia 5 mpaka 1. Kimaanisha 5 ni alama ya juu kabisa katika utendaji na vile ambavyo unavyomchukulia. Tunaanza. Ally Hapi,
Huyo 5
Esther Bulaya,
1
Halima Mdee,
Moja hiyo.
Paul Makonda.
Paul Makonda 5. 5 kabisa.
Kwa nini hawa kwa moja kwa tano?
Si wajui, sasa nawapimia wapi? Unajua natoa alama kulingana na kuwajua watu. Makonda ndugu yangu namjua, kazi zake nazijua tangu akiwa mmoja wa vijana hapa mpaka amekuwa mkuu wa wilaya, mpaka amekuwa mkuu wa mkoa, namjua uwezo.
Na Esther Bulaya alikuwa pia?
Sasa Esther Bulaya wakati akiwa mimi sikumuona kazi yake, sikujua.
Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tofauti na haya ambayo mimi nimetoka kuiorodhesha, unaona imewezaje kugusa maslahi ya vijana katika awamu hii?
Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kipindi cha awamu yake ya tano, kwanza ameitekeleza ilani kwa vitendo kwa maana moja. Moja ya malengo yetu kama chama katika ilani ni kuwawezesha vijana kiuchumi, lakini pia kuwashirikisha vijana katika ufanyaji wa vyombo vya maamuzi. Leo ninavyozungumza katika swala la kuwasogeza vijana katika vyombo vya maamuzi, angalia idadi ya wabunge vijana bungeni kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini pia angalia idadi ya mawaziri vijana. Toka hapo angalia idadi ya wakuu wa mikoa vijana na wakuu wa wilaya. Kisha angalia idadi ya wakurugenzi na makatibu tawala vijana. Rais ametekeleza kwa vitendo malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuwawezesha vijana kuwa sehemu ya maamuzi ya nchi yao. Serikali leo imetenga mabilioni ya fedha kuwapa vijana mikopo kwenda vyuo vikuu. Before then hali hii hatukuwa nayo, walikuwa wanakwenda wachache. Hiyo haitoshi, nenda kaangalia idadi ya scholarships ambazo zinatolewa na serikali kwa mahusiano yake na nchi zingine. Vijana leo maelfu ya vijana wa Tanzania wanakwenda kusoma nje kwa scholarships ambazo zinasimamiwa na serikali. Kuna mambo yanawafurahisha, kuna mambo yanawakwaza. Ukiona mambo mengi yanasemwa kwenye mtandao, ujue maeneo rasmi ya kusemea yamezibwa.
Na vijana
Ukiona vijana wengi wanalalamikia kwenye mtandao, ujue maeneo rasmi ya kusemea yamezibwa.
nani kaziba
Tumeziba wenyewe. Tumeziba wenyewe na tunaziba kwa hofu tu zisizokuwa na sababu, tunaziba kwa wasiwasi tu wa nafasi zetu. Lakini kimsingi niseme vijana wanayo maoni, vijana wanao ushauri, vijana wanao mitazamo, tuwape fursa watupazie sauti zao tusikie. Kupitia mawazo yao tutaboresha nchi hii. Toka nje, vuka boda, tunaenda nchi zingine. Watanzania wanafanya mambo makubwa nje huko, wana uwezo mkubwa sana. Labda vijana na mimi niwaambie pia vijana ambao mmeaminiwa, acheni mambo ya sinema sinema, fanyeni kazi tu. Yaani rais huyu anatupenda, anatuamini, anatuthamini. Angependa anaone vijana tunafanya. Kwa hiyo kafanyeni mzee, umepewa kuwa mkoa, umepewa kuwa wilaya, fanya, acha sinema, fanya kabisa. Kwa sababu ukifanya vizuri na vijana wengine wanaaminiwa, wanaingia, jeshi linakuwa kubwa. Mwisho wa siku kero zetu tunazozisemea pembeni, sasa tutakuwa tunazisemea kwenye meza za maamuzi. Na ndoto yangu baada ya miaka 10 baadaye ni kuwa mkulima mkubwa.
katika siasa? Tunazungumza katika uga wa siasa.
Sina ndoto kubwa kwenye siasa. Ndoto yangu kubwa iko kwenye maisha. Kwa sababu unajua hivi vyeo vinakuja na kuondoka. Leo unakuwa mwenyekiti, kesho unaondoka. Na mimi nichukue fursa hii pia kuwaambia vijana wenzangu, cheo kisije kikakufanya ukaishi maisha ya kudharau watu. Cheo kinakuja na kuondoka. Vipo vitu vya kudumu, lakini cheo hakijawahi kudumu. Kwa hiyo mimi niseme tu ndoto yangu baada ya majukumu ni kuwa mkulima mkubwa baadaye. Na kwa nini nasema mkulima? Kwa sababu mimi ni muumini wa kuajiri wengine.
Mzuri kabisa ya kumtunza Bwana Kheri. Tumepiga story nyingi sana na vingi umevisikia. Kwa chochote ungependa kushare na sisi, kodi zetu unazijua. Kama hujazijua bado hizo hapo zinapita chini ya televisheni yako, lakini kama wanavyokuambiaga tupo Facebook, tupo Instagram, lakini pia tupo Twitter na YouTube channel yetu ya Mcheza Kwao Star TV pia ipo, pita pale subscribe kama bado, alafu unaweza kuona show hizi na zingine nyingi. Next week tena tunakutana hapa hapa. Bye bye.
CCM mpya, Tanzania mpya, UVCCM mpya, kulinda na kujenga ujamaa. Tukutane kazini. Viva vijana, viva!